Zaidi. Vanny Boy anakula sijui Vanny anakuaje bro?
Inakuaje?
Shwari, mission aje?
Ya bana poa poa.
Baba Levo msogee hivi nimpate Rayvanny kidogo. Inakuaje bro?
Ya bana poa.
Hongera sana kwanza, Mbeya ilijaza kiasi kwamba mpaka uwanja wenyewe ukaharibika.
Oh yeah, kweli kabisa.
Sema mimi nataka leo tupige story kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Diamond kwenye kuhusiana na msikiti. Umeipokeaje ingawa wewe ni mtoto wa Kikristo?
Yeah. Kwanza ni kitu kizuri na kiukweli ni sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nasema tuende kuwa na moyo huo huo tu kama alivyosema Baba Levo, ifike muda pia ajenge na makanisa pia. Hii isionekane kuna udini, unaelewa sijui. Lakini all in all ni kitu kikubwa, ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sadaka yako leo itakao kusaidia kesho peponi, kwa sababu kuna leo kuna kesho. So ni kitu kizuri sana kakifanya. Mimi nachoweza kusema nampongeza sana.
Vipi kuhusu wewe kujenga jenga labda makanisa, kujenga sehemu za watu kwenda kusali?
Niseme tu ni mfano mzuri kwetu sisi pia, na inatumotivate sisi pia kufanya. Mungu akinijalia nitafanya, lakini iko kwenye plani zangu ya. Ndio.
Itakuwa Mbeya au Dar es Salaam?
Popote. Popote ya.
Kubwa sana. Chochote cha kumalizia kwenye hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya?
Cha kumalizia tu ni kwamba watu waendelee kutusupport, kwa sababu the more tusupport the more tunafanya vitu vingi kwenye jamii yetu. Kwa sababu mimi naamini ukimsupport Diamond, ukimsupport Rayvanny, ukisupport wasanii wengine, maana yake mwanga tunaokopo na tochi mbele, si ndio tunaomulika labda mbele, lakini kuna watu wengi wanakuja nyuma. Kwa kesho na kesho kutwa unaweza kushangaa kupita kumsupport Diamond, kusupport mimi, kusupport wasanii wengine, ukasaidia vizazi vingine ambavyo vinahitaji msaada. Kwa sababu asipokuwepo Diamond nisingekuwepo mimi. Naelewa sijui, pengine nisipokuwepo mimi usingekuwepo watu ambao wako nyuma yangu, kwa sababu hata mimi niko na watu ambao nafanya nao kazi na nawapa mwenyewe riziki. Kwa hiyo watu wanaotazama hapa wasiache kutusupport. Zile chuki za kwamba hamna kitu, watu wanasubiri ufeli ili wasifie, no, tunajirudisha nyuma wenyewe. Kwa sababu wewe leo ukimchukia labda mtu kama Diamond ambaye anainua vijana wengi, usikute kuna ndugu zako ambao pengine wangeinuliwa kupitia Diamond. Usikute kuna mtoto wako ambaye amemzaa ni mdogo yuko shule sasa hivi atakuja kupata nafasi kupitia Diamond, kwa sababu Diamond ana TV. Kesho mwanao anataka kuja kuwa mtangazaji, anataka kuja kuwa mtangazaji, maana anakuja kuwa mtangazaji wa Wasafi TV. Maana yake unashangaa unatukana njia ambayo ni msaada kwako pia. Kwa sababu kiukweli wasanii wote ambao wanafanya vizuri kwenye nchi hii, mimi ningeomba tuwasupport tu. Tusiweke yale mambo ya utimu, uwepo utimu kusema kwamba huyu noma, lakini zisiweze chuki kabisa za kumwombea mtu mabaya yani. Kwangu mimi waga I make sense yani. Hey, napenda kama kuona kama wakina Alikiba wafanikiwe, kama wakina Harmonize wafanikiwe, au sio bana? Sisi pia tufanikiwe, watoto tufanikiwe, hii ni familia mzee. Zisiwepo zile za kwamba nani kafeli, kavanasa huyu, no no no, mimi sipendi hiyo. Mimi napenda wote twende mbali, kwa sababu ukiangalia hii ni East Africa, ni Tanzania. Kuna West Africa, kuna South Africa, kuna Asia, kuna wapi, kuna sehemu nyingi sana. Yaani tusiuangalie muziki kwenye ardhi hii tu. Muziki unabidi uende mbali zaidi ya hapa. Kwa hiyo tukisapotiana sisi wenyewe kwa wenyewe tutafika mbali zaidi. That's all I can say. Lakini mimi nampongeza Diamond kwa alichokifanya. Kina wa inspire na vijana wengine pia kufanya. Unaelewa sijui?
Juzi tulikuwa tunafanya analysis ya ngoma 20 ambazo zimetazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube Kibongo Bongo. Diamond alikaa kwenye kama ngoma tatu, zile tatu za mwanzo zote alikuwepo, sauti yake ilisikika. Lakini katika top 5 Tetema imefanya vizuri sana sana.
Na Kenya ni namba 1.
Yes, vizuri sana. Nikisema vizuri sana namaanisha ina zaidi ya milioni 35. Nadhani ndio inakuwa video yako ya kwanza yenye views wengi zaidi YouTube. So unaipokeaje hii?
Kwangu mimi nafurahi na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haikuwa rahisi pia kupata Tetema, kwa sababu tumetoa Tetema kipindi ambacho tulikuwa tumefungiwa. So.